Kumwaza sasa hivi. Please nakuomba. Nahisi kwa hichi ninachoongea utakuwa umenielewa. Sawa? Acha kabisa kufikiri, nakuomba sana. Fikiri future yako ya baadaye inakuwaje.
Mimi nakwambia mimi ni baraa. Sijawahi kukutana na kibonde kama.
Nilihisi mwanaume wa maana. Swaganya, sikiliza nikwambie tena, naomba unielewe. Nahisi hii miwani unioni vizuri. Sikiliza nikwambie. Hilo bombonya lako.
Simuite bombonya, usimuite bombonya.
Ni bombonya, ni bombonya. Unaona huyu ni mwanamke. Katika hebu angalia mwanamke.
Bibi, kwani wakina nani?
Toa sikilepa yako hiyo.
Mwangalie mwanamke.
Mwanamke sikilepa.
Wewe unaona hilo bombonya ndio mwanamke? Hebu mwambie ageuke.
Oya, ongea na sikilepa yako ipeleke huko.
Juu chini. Hivi. Can you think?
Utajua mwenyewe.
Nitajua mimi, si ndio? Nitajua mimi nini kiendelea. Nini? Nini? Ujinga wa nini? Wewe ndio mjinga, mimi mjinga kwa nini? Kimeleta miguu. Kimeleta miguu.
Bibi, sura kike.
Kimeleta.
Watandike, piga upepo.
Usichape ili wewe.
Hivi kweli, ngoja nikuulize. Ikatokea siku labda, kwa sababu maisha ya binadamu sisi hatutabiriki.
Kweli.
Nikapata ajali au nikavunjika miguu au nikawa na kilema cha aina yoyote ile, utakubali kuwa unaongozana na mimi au utakubali mapenzi yetu yaendelee?
Queen. Ino mbona simple sana kwangu. Unajua tayari umeshajikabidhisha mikononi mwangu. Na tayari umeshanikaribisha kwenye ulimwengu wako wa mapenzi. Mikononi mwangu. Mikononi mwangu. Na tayari umeshanikaribisha mikononi mwangu. Na tayari umeshanikaribisha kwenye ulimwengu. Na tayari umeshanikaribisha kwenye ulimwengu wako wa mapenzi.
Yaani hapa inabidi tumtafute ndugu yako mpaka tumpate. Yaani haturudi nyumbani bila Queen.
Hamna mama kukuchoshana. Asubuhi mimi nakwambia chukua gari utaki, chukua gari utaki. Sasa nini sasa?
Utapita wapi Mudi, njia zenyewe hizi? Njia mbovu hizi mtoto wangu jamani.
Mama usingezunguka hata kule mama, kwani tusingezunguka kule, tungezunguka.
Njia zenyewe mbovu hizi.
Sasa hebu angalia hapo utapumzika hadi saa ngapi?
Enda tu nipumzike kwanza.
Sasa twende mama, muda unaenda unazidi kwenda, maana tuna kazi nyingine za kufanya sasa.
Mudi, naomba umpigie Jack simu aje.
Ah, sasa mama nimpigie Jackie na maana Jackie hana kazi za kufanya.
Mwambie Jackie aje kwa sababu yeye anaweza akajua Queen alipo.
Mnamchosha mtoto wa watu mama.
Wewe mwambie aje tu. Mpigie simu.
Ah, uma tunachoshana.
Yaani kwa kweli mtoto sijui kalogwa. Yaani mpaka nachanganyikiwa.
Wewe jitu naomba
Mtoto hatulii nyumbani.
jitu meliangakia bado liko toto, bado jitu zima sasa inawasumbua.
Wewe mpigie tu simu.
Wewe kila ukimpigia mtoto wa watu Jackie ina maana aje tu, hana kazi sasa za kufanya.
Mwambie aje.
Na shule yuko anafundishwa kule.
Mwanangu amelogwa jamani.
Na wasiwasi na matokeo yake hayo.
Sio bure.
Yaani na wasiwasi na matokeo yake.
Yaani sio bure.
Kwamba kama hakufaulu kwa ajili ya jina la baba sijui. Kama ndo kwa staili.
Mpigie Jackie, mpigie Jackie aje. Labda yeye anaweza akatusaidia. Anaweza Jackie akajua alipo.
Sawa mama, lakini vile tunachoshana sasa mama. Jitu melengaikia kwa sasa hivi bado jitu zima inawaza mapenzi nini sasa?
Ndio
Na shuleni kuna makomba kwa sababu mapenzi sasa hayo.
baba, utakuwa na utayaona tu mwanangu.
Na sio kwa staili sasa mama. Wewe mtu unakaa unamhangaikia jitu bado liko toto dogo umelihangaikia mpaka sasa hivi mtu mzima unamhangaikia. Nini sasa tunafanya?
Uchungu wa mwana aujua mzazi.
Ah, hamna mama, ama wengine tunanili. Sio kwamba uchungu wa mwana anaujua mzazi. We, halo?
Halo?
Eh, Jackie.
Naam.
Sasa sikia nikwambie. Nilikuwa mama alikuwa anakuomba kidogo uwai hapa mitaa nani hapa njia kwenda Mwasele hivi.
Eh. Ah.
Eh, kuna ile jengo jeupe hapa.
Haya, basi baada ya dakika 5 nitakuwa.
Eh, jitahidi basi uwai ndugu yangu.
Haya, usijali kidogo.
Hey, hey, hey. Nenda home, twende home. Wewe vipi niache? Nitakunyuka. Nitakunyuka eh. Ule, unataka kunipeleka wapi? Nyanyuka. Niache. Hebu niache bwana. Nitakunyuka. Niache. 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 Maana mwanaume kama mimi lazima niwe na maamuzi magumu.
Nashukuru Mungu mtu umebahatisha angalau mtoto watu waga ana roho nzuri, ana roho ya upendo. Lakini bila hivi nafikia ngoma mwingine.
Hapana, mwanangu ana roho nzuri.
Ah, hamna roho nzuri wapi? Wewe mtu anakuacha wewe nyumbani anashinda kwenda majalani kwa sababu angekata na wewe. Kama kazi imemshinda ofisini kule.
Mwanangu amelogwa.
Mbona angekaa na wewe? Akalogwa na nani kajiloga mwenyewe?
Halo. Sasa mzee Swaga, nimewafuatilia hapa. Nimewaona wanaingia kanisani pale Betheli Mito ya Baraka pale.
Jamani, poleni sana. Kana ana mapepo huyu jamaa. Ana nguvu za giza. Sasa ngoja tuombe katika jina la Yesu kwa ajili yake. Bwana atamponya sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakukemea ewe pepo, mwachie. Aondoka. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka kwa Yesu. Kwa jina la Yesu, achia. Toka. Ondoka kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Achia. Achia. Ondoka. Ondoka. Hamondoka kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Haya, toka. Mwachie, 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 mwachie. Mwachie. Lazima kuondoka, lazima kuondoka. Lazima kuondoka. Haya. Toka. Toka kwa Yesu. Ondoka. Toka.
Wameelekea wapi?
Vipi? Vipi, mbona uko hivi?
Wameelekea wapi?
Kwa nini?
Wameelekea wapi?
Mbona uko hivi rafiki yangu? Sikiza, wameenda huku.
Wapi?
Wameenda kanisani, wameingia humo. Inabidi tuwasubiri watoke. Issue nzima ni kuwasubiri.
Nenda, nenda.
Sikiliza, tulia, tulia. Issue nzima ni kuwasubiri. Vipi tena mbona uko hivi?
Wameingia kanisani. Sasa wewe hebu niache, wameingia kanisani nisikilize.
Nini? Issue, sikiliza, sikiliza, wameingia kanisani. Wameingia kanisani, humo kanisani noma saizi. Wewe tulia, tulia, umesikia?
Noma nini?
Tulia.
Noma nini?
Ah, sikiliza, sikiliza kwanza nikwambie, utaenda kuharibu mipango yako yote huwa haikamiliki.
Noma nini?
Mimi ndio nakupa, tuwasubiri watoke. Hapa cha muhimu ni kukaa. Umesikia? Kaa subiri watoke. Umesikia?
Hamna.
Wakishatoka sisi tutajua cha kufanya.
Mimi siwezi kusubiri. Hebu niache, niache, niache.
Sikiliza bwana, wewe subiri watoke, wameingia kanisani. Umesikia?
Toka kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Toka pepo. Mwachie. Pepo kicha. Pepo kicha. Pepo kicha. Cheka sasa. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa kwa jina la Yesu. Pigwa. Haya, toka. Toka mwachie. Haya, ga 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 ga. Pigwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Haya, ga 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 ga, chomoka. Pepo pepo. Haya, toka, ondoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Kwisha kazi, una kazi hapa tena. Jina la Yesu. Amepona. Ameachiliwa. Anaitwa nani?
Elias.
Elias. Elias. Aya, inuka. Bwana amekuponya. Hii ilikuwa nguvu ya giza tena kichaa kabisa. Bwana amekuweka huru. Unaona hata nywele zilizosokotana sokotana hapo. Bwana amekuweka huru. Asante. Sasa unatakiwa kuishi katika viwango vya kimungu sasa, usiingie katika dhambi tena. Na hakuna atakayesimama mbele yako tena. Tangu sasa katika jina la Yesu. Bwana amekufungua. Sasa uko mzima kabisa yani. Mpe chakula yale baadaye.
Sawa.
Alafu mtamuogesha na mumnyoe nywele ili akili irudi katika mahali pake.
Sawa.
Asante, Mungu awabariki. Nafikiri ameshapona kabisa. Kama mnavyomuona akili zake zimerudi.
Na anatambua. Unamtambua huyu? Hebu mtazame huyu. Unamfahamu? Unamfahamu? Elias, unamfahamu?
Kweli.
Kilimerudi, amemtambua? Ukiona pepo huwezi kumtambua mtu. Maana akili imechanganyika, imesokotana. Sasa Bwana amekuweka huru. Asante. Asante sana. Sifa na utukufu kwa Bwana. Hii kazi sio yangu, ni Mungu. Sisi ni vyombo tunatumika tu kwa neema tu ya Mungu.
Kwani mchungaji imekuwaje?
Ulikuwa umechanganyikiwa. Hebu nisaidie niletee Biblia kwanza mara moja. Maana ni vizuri tukathibitisha kwa maandiko. Katika Zaburi 18 mstari wa 37 na 38 imeandikwa, nitawafuatia adui zangu na kuwapata, nitawapiga piga. Na achilia mamlaka yako, nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Na kukemea upako wa Yesu Kristo katika jina la Yesu.
Elezea.
Mimi ni mwanamuziki, nahitaji ninapotoa nyimbo studio iiti kwenye redio, ipigwe kila stesheni.
Imekwisha.
Kingine mganga, nilikuwa na shida, nahitaji unipatie dawa.
Weka kwanza hii hapo. Dawa ya
Nahitaji dawa ya mapenzi.
Upako wa Yesu Kristo katika Yesu. Upako katika Yesu. Katika Yesu. Toka kwa Yesu. Ondoka.
imekwisha.
Ondoka kwa jina la Yesu. Toka. Achia. Msogezeni huko, msogezeni huko. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa Yesu.
Umefanya nini? Umefanya.
Toka kwa Yesu. Ondoka. Ondoka. Toka shetani. Umeshindwa kazi zako. Toka. Kazi ya shetani itakayosimama mahali hapa. Kila kazi inasambaratika kwa jina la Yesu. Funguliwa. Toka. Uchawi. Toka. Toka kichawi. Toka uchawi. Toka pepo. Toka kwa jina la Yesu. Bwana akufungue. Basi Bwana amekuponya ndugu. Inuka. Inuka. Bwana amekuponya. Sasa imekuwa kuwaje mpaka umeingia na kisu kanisani? Nakuuliza, imekuwa kuwaje mpaka ukaingia na kisu kanisani? Nauliza kwamba imekuwa kuwaje mpaka ukaingia na kisu hapa kanisani? Kuna shida gani? Kuna nini hasa?
Mchungaji, ni shetani tu.
Ehe, amefanyaje?
Shetani tu amenipitia mpaka nimejikuta nimefika huku.
Sawa, hebu eleza shetani sasa amekuongozaje huyo shetani mpaka ukafika sasa mahali hapa? Kuna nini hasa?
Mchungaji, tatizo ni huyu kijana.
Amefanyaje?
Yaani dhumuni langu nilikuwa nimezamiria kuja kumuua huyu kijana.
Kwa nini?
Huyu kijana amenitesa sana, amenisumbua sana. Anasababisha mpenzi wangu anakaa majalalani.
Kwa nini? Kwa nini anakaa majalani mpenzi wako?
Huyu kijana ndo amemrubuni mpenzi wangu, anashinda majalalani, ndio maana nilikuwa nimezamiria kumuua leo.
Kwa hiyo unasemaje sasa? Kama ungemuua unafikiri ungekuwaje? Maisha yako yangekuwaje?
Ndio maana naomba unisamehe mchungaji.
Mimi nimekusamehe.
Nimejaribu kila njia imeshindikana. Nimeenda kwa mganga, ndio nilikuwa nimemsababisha awe chizi, aachane na
Unasemaje? Ha?
Huku sisi tunahangaika ndo wewe.
Kumbe mwanangu anashinda jalalani kwa ajili yako. Nahangaika mimi kumtafuta mwanangu, kumbe wewe ndio umemfanya hivi hivi Elias.
Wewe Na najua umefanya makusudi wewe.
Mimi mwenyewe nashangaa. Amekuwa chizi lini huyu? Wakati nimepokea juzi tu mimi nyumbani kwangu huyu.
Acha, acha,
Amenipiga sana. Amekuwa chizi lini? Wameleta kosa juzi tu nyumbani kwangu mimi hawa.
Mama, ningeona muone mimi. Yaani mimi ningeona muone mama.
Nashangaa kwamba amekuwa chizi tangu lini? Tangu umekuwa chizi wewe?
Usiogope na nguvu za Mungu.
Ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuwashauri. Niko hapa kwa ajili ya kuwashauri.
Swaganya. Tangu lini umekuwa chizi?
Hebu tuliza mkate, tuliza mkate.
Nimekuja nyumbani kwangu juzi kukuleta mahali.
Tuliza moyo mama.
Leo kwa inakuwa hivi jamani?
Mama tuliza moyo.
Yaani Sogea sikukutegemea kabisa. Yaani sikukufikiria. Muuaji mkubwa wewe.
Kwa kuwa umeshaamua kumrudia Mungu na umemleta Elias kanisani, haina budi msamehe.
Jaki hamna, Jaki hakuna, Jaki hamna.
Yaani haina jinsi.
Yaani huyu muuaji kabisa. Kwanza sijui amefuata nini hapa.
Ni kweli. Angalia mchungaji yuko hapo kwa ajili ya hili swala. Basi msamehe, msamehe.
Mchungaji, niombe msamaha. Labda niseme
Wewe achana na mambo ya Queen. Wewe Elias, mimi kwa ushauri wangu kama mchungaji, mambo yako wewe na Queen malizana na wazazi wake, kama kuna mahari, kama kuna vitu gani, alafu mtakuja kanisani. Nitawaandikishia ndoa baada ya kupata ridhaa ya wazazi, nitawaandikishia ndoa, nitawafungia ndoa. Queen pamoja na Elias.
Amen.
Wewe achana na mambo ya huyu.
Na ni afadhali baba mchungaji.
Achana na huyu.
Afadhali usoma maji.
Malizana na mambo. Kwa hiyo usikumbuke tena mambo yaliyopita. Sasa naomba mtulie. Naomba mtulie. Nataka niombe Mungu kwa ajili ya kumaliza swala hili. Nimeshatoa maamuzi ya mwisho kwamba Elias na Queen ndio ninaowatambua kuanzia leo kama wachumba halali kwa ridhaa ya wazazi wao.
Amen.
Kwa hiyo mimi mambo sitaki tena. Sasa hebu tulieni niombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya msamaha, kwa kumsamehe ndugu huyu na kumsamehe pia binti huyu.